Ni jukwaa la fursa za biashara lililowakutanisha wadau mbalimbali lenye lengo la kuhamasisha na kuchangamkia fursa za kiuchumi zilizopo visiwani hapa. Mwandaaji ni kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Mgeni rasmi ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais ZANZIBAR, MOHAMED ABOUD, akazungumzia utajiri wa visiwa vya ZANZIBAR vyenye maliasili ambazo zikitumika vizuri zina uwezo wa kubadilisha maendeleo ya visiwa hivi pamoja na wananchi kwa ujumla.
Zanzibar pia ni maarufu kwa mazao ya viungo vikiwemo karafuu, iliki, mdalasini, pilipili manga na vinginevyo. Hivyo kuna fursa za kuwekeza katika kuongeza uzalishaji na kuanzisha viwanda vya kusarifu na kuongeza thamani katika mazao yetu kwa kutengeza mafuta, arki na madawa ili tufikie soko letu la ndani na masoko ya kimataifa kwa bidhaa zenye viwango vya ubora na vilivyoongezwa thamani.
Kwa upande wake, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Daktari Harrison Mwakyembe ameshauri wananchi kutumia jukwaa la fursa za biashara ili kupata matokeo chanya, huku waziri wa viwanda biashara ZANZIBAR, Balozi Amina Salum Ali akitoa wito kwa wawekezaji kuchangamkia fursa za uwekezaji zilizopo visiwani hapa.
Nina imani kubwa kabisa kwamba jukwaa hili la fursa za biashara tunaloliendesha hapa ZANZIBAR litaleta matokeo chanya na ya manufaa makubwa katika kuleta hamasa upande wa wananchi kushiriki katika kuleta maendeleo ya maeneo yao kwa kutumia fursa mbalimbali zilizopo.
Tunawakaribisha wawekezaji kuhamia hapa ZANZIBAR na kuwekeza ZANZIBAR, walioko Tanzania bara, Afrika Mashariki na ulimwengu wote wanakaribishwa kuja kuwekeza hapa ZANZIBAR.
Naye mhariri mtendaji wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN, Daktari Jimmy Yonazi amesema TSN inaendelea kuhabarisha umma kwa kuandika habari zinazoendana na hitaji la ukuaji wa uchumi wa nchi.
Kampuni yetu imenuia kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana kuhabarisha umma kwa habari zenye thamani, yaani habari ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kimaendeleo, maamuzi ya uwekezaji, lakini maamuzi ambayo yanaleta tofauti katika maisha ya watu wetu.
Jukwaa hili la fursa za biashara linatarajiwa kukamilika Machi 17. Rukia Mputila, TBC, ZANZIBAR.